Kuna kitu kizuri duniani kama kupata baraka za wazazi katika kila jambo ambalo unataka kulifanya. Wazazi wana play part kubwa sana katika maisha ya kila siku, lakini pia wazazi kama wazazi wanasababisha maisha ya watoto wao yawe mazuri endapo kama mtoto akitoa baraka zake. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Mama Dangote ni kwamba ameweza kuziachilia baraka hizo. Lakini kabla sijafika mbali, mpenzi mtazamaji wangu, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Sasa basi, kupitia ukurasa wa Instagram wa Mama Dangote ameandika kwamba anafurahia kuona harusi ya Diamond. Yani maana yake atafurahia kuona harusi ya Simba. Sasa wengi wanajiuliza ni kitu gani ambacho anamaanisha Mama Dangote pengine, labda pengine kuhusiana na hiyo furaha yake kuona kwamba anafurahia kuona mwanae anaoa. Ni kitu ambacho ni kizuri zaidi, na hakuna mzazi ambaye anapenda kuona mwanae asiwe katika mafanikio, labda pengine kuoa au kwa namna moja ama nyingine kupata mke ambaye ni mzuri na ni mke bora wa maisha yake, kwa sababu hatuangalii katika kuchagua mume au mke, hatuangalii sura, hatuangalii rangi, hatuangalii sui anatokea kabila gani au vipi au urefu au ufupi, tunaangalia mke anayefaa. Sasa hapa ni kwamba Mama Dangote ameweza kuachilia baraka, anasema kwamba anafurahia harusi ya Diamond Platnumz Simba. Maana yake ni kwamba atakuja kufurahia sana kuona Diamond anaoa, au sio? Sasa basi akaandika Mama Dangote anafurahia harusi ya Diamond kama nilivyosema. Sasa Romy Jons akaandika Kigoma Ujiji. Kwa hiyo maana yake harusi yenyewe itafanyikia kule Kigoma Ujiji. Sasa ngoja nikukumbushe. Unakumbuka Tanasha ni wapi ambapo aliweza kubadilisha dini? Alibadilisha dini kule Kigoma, na aliyemconvince mpaka akabadilisha dini na kuitwa Aisha ni Ricardo Momo, ni kaka yake Diamond. Ricardo Momo ndiye aliyemconvince au kumshawishi Tanasha kuwa Muislamu. Lengo lilikuwa ni Diamond kumuoa Tanasha. Ndio maana akaamua kubadilisha dini. Sasa basi kuna kitu kingine pia nimekigundua ni kwamba Tanasha Donna Oketch sasa hivi inaonekana anajiweka karibu sana na Mungu. Unaona, anasoma Quran, anasoma kitabu cha dini, kitabu takatifu kabisa, na aliweza kuweka hiyo picha akiwa na mwanawe akiwa anasoma Quran, au sio? Kwa hiyo anajifunza kidogo kidogo, lakini tunaona kabisa kwamba anajifunza kidogo kidogo, ingawa ndio hivyo. Sasa tunaona Ricardo Momo akamconvince Tanasha, na ilikuwa kule kule Ujiji Kigoma. Kwa hiyo kule Kigoma ndipo harusi itakapofanyika. Itakapofanyika Kigoma Ujiji. Na ndio kule kule ambako Tanasha ndipo alipobadilisha dini na kuwa Muislamu. Kwa kama ulikuwa haufahamu basi na kujuza. Sasa tunaendelea mbele. Mmoja kaandika kwamba kwenu huko hujawahi endaga wewe, kwamba huko kwenu hujawahi endaga. Yani wewe Romy Jons unazungumzia kuhusiana na Kigoma Ujiji, lakini hujawahi kwenda. Mwingine anasema kwamba kama hajawahi kwenda ndumba anazitoa wapi? Kama hajawahi kwenda huko, je, uchawi ndumba. Unajua ndumba ni neno kama ni tafsida fulani, anauliza kwamba je, huu uchawi mwingine anautoa wapi? Haya, Mama Dangote akaweka emoji ya kusikitika. Mwingine anasema kwamba Mama Dangote kwa jinsi alivyo, wala wanawake kila mtoto na mama yake, hadi Mungu kashamtoa kwenye hesabu za watakaooa. Maana yake kwenye hesabu ambayo huyu nadhani atakuwa anajua hesabu ya Mungu kwamba ambao watakuja kuoa basi Diamond hayupo. Mwingine akaandika Romy Jons acha dharau. Mwingine anasema wa kwetu 2022 inaonekana tutafaidi mengi. Kwa hiyo maana yake mwaka huu tutafaidi kuona vitu vingi sana. Ikiwemo kuona harusi ya Simba, na wengi wanasubiria, yani masikio macho yote yanafikiria ni nani, ni nani, ni nani. Na tunaona sasa hivi kategori hii inaonekana imeshiba. Huku kuna Zuchu, huku kuna Zari, huku kuna Tanasha. Nani ambaye atakuwa mke wa Simba? Babu Tale akasema hivi kwamba mama, tumepata Tuombe lingine. Yaani tumepata, maanake ameshampata tayari huyo mke. Huyo mkwe wao tayari ashapatikana. Kwa hiyo waombe lingine tu kwa Mwenyezi Mungu, au sio?
Kwa hiyo sasa mmoja akasema kwamba hope this time ni tumbo kutoka Rwanda, manake atamzalisha mwanamke kutoka kule Rwanda. Akasema ama Sudan because Diamond has complete the unification, yani umoja ule wa East Africa Community. Kwa hiyo ameshamaliza kabisa East Africa. Kwa hiyo sasa ataelekea kule Rwanda, alafu ataelekea kule Sudan. Mwingine akaandika kwamba huyu bibi atakuwa ni Mchaga hapa, mjukuu kashacheza na M-Pesa ya Shirima. Mwingine anasema kwamba Kambas never disappoint, kwamba Kambas never disappoint. Mwingine anasema tayari mambo mengine haya sio ya kusoma. Mwingine anasema kwamba Mungu anakuona Mama Dangote, na usio Mungu anakuona Mama Dangote. Kwa hiyo tuseme kitu kimoja tu ni kwamba Mama Dangote ili swala la ndoa naye pia kaingia katika hiyo cycle, na yeye pia amesema kwamba anafurahia. Kwa hiyo kama watu wanasema kwamba atamuoa mwanamke yoyote kwa mfano kama Zuchu au Tanasha, yeye anatoa tu baraka. Lakini tunaona kwa namna moja au nyingine, tunaona Zari yeye sasa hivi tunaona kama amehamia kwenye Ukristo kidogo. Amehamia kwenye Kristo na amekuwa akiandika misemo ya Biblia, mistari mbalimbali, amekuwa akiweka koti mbalimbali za Biblia, amekuwa akienda kanisani. Sasa huku Tanasha tunaona yuko busy sana na Quran. Na huku Diamond tunajua kabisa ni Muislamu, mambo ya kanisani tofauti kabisa. Kwa hiyo ukija kwa Tanasha tunaona kama ndo anaenda katika ile njia iliyonyooka, njia iliyonyooka ambayo itamsaidia Diamond kulainika. Pengine yuko kwenye tuition Tanasha, we never know, pengine yuko kwenye tuition ambayo inamcoach kuwa mke mwema, mke mwema ambaye anafuata dini, au sio? Kwa sababu unaambia Mama Dangote anataka mwanamke ambaye mwenye dini, swala tano, lakini pia anayempenda Mungu, mwenye hofu ya Mungu, ndio kitu ambacho wanakitaka familia hii, kwa sababu hawataki mwanamke ambaye hana hofu ya Mungu. Wanataka mwanamke ambaye mwenye hofu, ambaye ana upendo, lakini pia hana mambo ya mitandao. Sasa ukiangalia vizuri Tanasha hata mtoto wake Naseeb Junior tunaona hata haposti posti sasa hivi, tunaona hata yeye mwenyewe anaposti, lakini kwa sababu ya yeye ni celebrity, lakini hayuko sana kwenye mitandao ya kijamii, ana maisha mengine tofauti na mitandao ya kijamii, kwa sababu mitandao ya kijamii tunaona Zari mitandao ya kijamii anaitumia kweli kweli. Sasa hicho kitu tunaona hata Isma alitoa sifa za mke ambaye anatakiwa kuolewa na Diamond, na alimsifia zaidi Tanasha na kusema kwamba huyu ndiye anayefaa kuwa mke wa Simba. Drop comment yako na pia usisahau kusubscribe.